Mimi katika ufahamu wangu na katika maisha yangu naonaga baba wa kiroho ni zaidi ya baba wa kimwili, kwa sababu baba wa kimwili yeye kazi yake alishamaliza, anajua ameshanilea, nimeshakuwa mkubwa namna hii, nifanyage mambo yangu. Lakini baba wa kiroho anafuata, yani mpaka tabia yako hakuna iliyofichika kwake hata kidogo, hata ukwepekwepe, hilo halikwepeki. Yani anakujua mwanzo mwisho. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu anatuombea. Anapokuwa anakamata jina lako kukuombea, Mungu anampa mafunuo ya maisha yako yote jinsi yalivyo, tabia zako, mwenendo wako, unamwabudu vipi Mungu wake, yani kila kitu anampa ratiba ya maisha yako wewe yote, hadi watoto wako. Kwa sababu ya nini? Anakuwa anakuombea na wanatuombea kweli. Na hicho kitu mpendwa, na wewe ukitaka umjue baba yako wa kiroho, muombeage sana. Mungu atakupa jinsi alivyo, halafu umpende, hapo utamuona Mungu. Amina. Huo ni utangulizi. Kuwa na vipawa, huduma na karama, elimu na vyeo havikuzuii wewe kuwa na baba wa kiroho. Hata ungekuwa na mipesa kiasi gani, uwe tajiri kiasi gani, uwe profesa, hakukuzuii wewe kuwa na baba wa kiroho. Hivyo vyote havikuzuii usipate baba wa kiroho. Lazima baba wa kiroho uwe naye, ili mradi ufanye nini? Umeokoka na uko mikononi mwake. Ndio maana wakati amesimama hapa, nimeona kabisa na huzuni moyoni mwake anapoona wengine hawafiki, na wakati agizo au patano au tangazo alilitoa. Kwa hiyo anaumia anapoona mshirika fulani hajafika na tangazo alilipata na alilisikia, kwa anashindwa kuelewa, au hakunielewa au ananidharau, yani anakuwa na mambo mengi. Hivyo wapendwa, tusiwe katika miongoni mwa hao wenye kuleta mawazo kwa mchungaji. Mchungaji anaumia sana pale anapoona mshirika hajafanya nini, hajafika kwenye ibada. Yani anakuwa anaumwa, mbona hajaleta taarifa, au kuna nini, mbona hajanipa taarifa? Yani bora ukatoa hata taarifa, baba sitafika, kuna moja mbili tatu, ili ajue. Usimpe mawazo mengi kukuwaza kuna nini. Anakuwa Mungu amempa mafunuo kwa ajili ya chakula cha kukulisha wewe, roho yako na maisha yako ya kimwili. Sasa anapokuta hamna, inaleta shida kwake, inaleta ukakasi. Anaanza kumuuliza Mungu, au hukuniitia hapa, au haitakiwi niwachunge hawa? Anaweza kumwambia Mungu niondoe, inawezekana hapo nileta sio penyewe. Amina. Kwa mpendo, sio miongoni mwa hao. Wewe sikiliza nini mchungaji wako anasema. Mtii, hujakielewa kitu muulize. Mwambie mzee, hapa mimi moja mbili sijaelewa, naomba nielimishe. Usibakie kimya au ukatoka kwenye ibada ukatengeneza kikao kwa wapenda kwa wapenda. Mimi baba mimi sikumuelewa. Basi bwana maisha yaendage hivyo hivyo. Mfuate. Mimi nafuataka. Amina. Kitu sijakielewa nafuata. Wanaumiaga sana wachungaji tunapokuwa sisi tunalegalega, wanateseka. Wameacha mangapi ya kwao? Hawapendi kutafuta pesa kama unavyotafuta wewe. Hawapendi kukaa na familia zao kama ulivyokaa nayo wewe. Kwa hiyo msimuhuzunishe. Na wenzetu watakapofika, nyinyi mlioonja basi kidogo mfanye nini? Muwaelekeze unachokifanya sio. Wachungaji wanaumiaga sana. Hilo nalifahamu kwa sababu mimi mwenyewe huwa tunasumbuana sana na baba yangu. Unaweza kuna muda mwingine nimeamua tukubaki tu nyumbani bila kwenda ibada. Anaacha ibada kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Anakuja nyumbani kwa sababu sio mbaya. Utakuta anagonga mlango. Sasa kwa hiyo navutaga picha, kumbe anateseka. Yaani mimi tu, wengine si wapo, singewafundisha tu, kwani shida iko wapi? Kumbe sio. Amina. Nimepata mtu wa kweli, mchungaji mzuri, basi msikilize, muende sawa sawa naye, na kadri Mungu anavyomtumia umsikilize. Ameacha vyote, amekuja kukaa hapa. Nani hapendi kukaa na familia yake? Nani hataki kurelax? Nani hataki kufungua duka? Sio kwamba amejipendea au anataka si sadaka zenu, hapana. Amina.
Mbadilike wana wa Mungu. Na nimeshukuru pia kusikia ya kwamba wengine walipokea uvumilivu, wengine walipokea habari za kuwasema wachungaji. Narudia tena kusisitiza, acheni habari za kusema watumishi wa Mungu, yaani acheni, ogopeni kama ukoma. Ninasema hivyo kwa sababu yamenikuta. Nashukuru neema ya Mungu imenisaidia. Kwenda ningekuwa na maukoma na mimi, maana ndio kwa nasema sema nani waka tena usoni, haweki kubia kuliko vichama, anaweka usoni, reception hapa anaweka. Acheni tena, ogopeni.